Nimeshiba mwanangu.
Inatosha.
Basi. Ila unaniahidi utakula seti?
Nitakula.
Sawa, maana mimi nilikuwa sina muda mrefu sana kukaa hapa na kazi nimeacha. Mazingira sio rafiki sana. Subiri tutatafuta sehemu ya nafasi tuliko kwenye nafasi. Sawa.
Sawa.
Dosari. Dosari. Dosari.
Karibu chakula mme wangu. Na mboga unayoipendaga hii hapa nimekuandalia.
Haya.
Na limao hili hapa.
Asante mke wangu. Mungu ni mwema sana mke wangu.
Umewaza nini mme wangu mpaka kusema maneno hayo?
Unafikiri kwa wanawake wa kizazi hiki, wa majeji, mabukta, kutembea mapaja nje, nani atakayevumilia maisha haya? Wewe ni malikia wa nguvu mke wangu.
Yaani kumbe uko hapa. Naona mbonga mlamani, umekuwa fundi nyumba ni?
Hamna, si unajua sijafanya biashara muda mrefu. Kwa hiyo najaribu kuandaa mkakati ili nikifufue biashara kwa mifumo tofauti kidogo. Biashara ile ya viatu.
Angalia bwana. Soda itakuua.
Haizi.
Haya, shauri yako. Nadhani unakumbuka mjomba ameniambia nikuangalie sana. Kokote unapokwenda niwe nafahamu. Hata kama hutaki kuongozana na mimi, ila nipe taarifa nijue ulipokuwa.
Sawa. Mimi nitajitahidi angalau kila ninapoenda basi niwe nakupa taarifa.
Hiyo ndio itakuwa la msingi.
Sasa wewe si unatangulia?
Fanya twende. Kwanza nikajua umokota mali nyingine. Kumbe mkaratasi tu.
Hamna, sio mali mali.
Ba, fanya twende bwana. Tayari? Twende.
Sawa. Nashukuru, nafurahia maisha yangu. Unanipenda na mimi nakupenda. Unanijali na mimi nakujali. Hayo matokeo mengine ni ya baadaye.
Asante sana mke wangu kwa kutambua hilo. Tunachokiongea ndicho kilivyo, ndivyo ilivyo kwa sasa hivi. Mke wangu, ni wanawake wachache sana
Ni kweli.
wanaovumilia hali hii ya mkeka. Hebu shika basi na kanguruka kidogo na wewe nisije nikala peke yangu. Kaanza kusema huyu baba basi akishaona nguruka.
Haya na wewe mega.
Akishaona nguruka basi.
Ila kitu kingine, nyie wanaume mkishafanikiwa au mnaowabeza sasa hivi ndio mnaoenda kutumia nao, ila sisi tuliowavumilia muda mrefu mnatuona hatufai. Tukianza kupiga simu, mme wangu mtoto anaumwa, unaanza hey, we kelele wewe, nipo kazini. Kumbe una wao wavaa majeje.
Nisikilize mke wangu, nisikilize mke wangu. Wewe ni mwanamke wa historia katika maisha yangu. Nitapita kule, nitapita kule, lakini sitaweza kukusaliti hata siku moja. Kikubwa tumuombe Mungu atupe riziki ili tubadilishe maisha haya, lakini si kwamba useme tukibahatika kupata riziki mimi na wewe tuanze kufarakana. Haiwezi tokea. Wewe ni mke wangu wa historia, tumetoka mbali.
Haya bwana, kama kweli.
Nimekumbuka kitu. Jana nikutana na Weni.
Winnie.
Alinipigia simu nikaonana naye.
Ndio namba yake, namba yako nilimpa mimi.
Naona umeshtuka sana nilivyokupigia simu, hujategemea.
Shangaa. Hii sauti ya mrembo gani? Yaani nimefurahi kupokea simu yako.
Lakini kitu kimoja.
Zungumza.
Nilichokuitia hapa kuhusu swala la kakaako. Unajua mimi na kakaako siku hiyo tumefanya kitu ambacho sio kizuri. Kuwa na amani kitu kinyewe cha kawaida sana mbona.
Zungumza. Mimi nipo kwa sababu yako hapa. Nakusikiliza. Ongea.
Mimi nina ujauzito wa kakaako. Na yeye mwenyewe nimeshindwa kumwambia. Kwa sababu nawaza kwamba nitaanzaje kumwambia. Simuelewi elewi vizuri, yani simuelewi elewi vizuri, yani kama vile hayuko sawa. Na ndio maana nimekuita hapa.
Hebu nikuulize kitu kimoja. Umesema una mimba. Yaani namaanisha una mimba.
Ndio, na uhakika nacho. Kwani wewe unioni?
Naona labda kitambi. Sasa ina maana kwa siku ile ina maana yani
Hivyo hivyo.
Eh?
Hivyo hivyo.
Sasa nikuulize kitu kimoja ambacho unasema kwamba unaogopa kumwambia. Kama ni ugali ameshakula. Eh? Mazao yake ndo kama hayo, umeshiba. Sasa wewe unaogopa. Sawa, mimi ni ndugu yangu, naweza nikamweleza. Ungeanza wewe. Naweza nikamwambia mimi, akaniambia yeye mbona hakuniambia swala kama hilo? Nitajibu nini? Sawa, nikuondoe hofu. Hiyo mimba ina miezi mingapi?
8.
Basi kama una hakika ya kwake, hilo swala dogo niachie mimi. Mimi nitajua jinsi gani ya kuongea naye.
Sawa.
Umeelewa? Kuwa na amani. Mimba ni jambo la heri. Kikubwa mshukuru Mwenyezi Mungu tu ujifungue salama. Sawa shemeji. Ondoa hofu. Blaza ananisikiza sana mimi.
Nimerudia tena kauli yako.
Kwa hiyo hutaki nikute shemeji?
Bado sijakuwa.
Eh? Ushakuwa na huu nini kabisa? Ana mimba.
Nimeiona.
Umeiona eh? Vizuri. Ya kwako baba.
Sasa mimba ya kwangu. Na wewe umekubali.
Kwani siku ile alivyokuja geto mpaka tukakupisha ukabaki naye, mlitumia zana?
Eh?
Rafiki yangu Gaye, umejitahidi.
Ndio.
Nakupa hongera sana. Unajua wakati nilipokuja hapa nyumbani kwako?
Ndio.
Nyumba ilikuwa hata madirisha hujaweka, lakini sasa hivi madirisha ya chuma. Kwa kweli umejitahidi ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Sawa bwana, nimeshukuru sana. Mzee Mogera.
Naam.
Nashangaa sana mimi kuona kama mtoto wako anataka kwenda kumuoa binti mojawapo katika watoto wa mzee Hamisi Kilumbi.
Wewe nani amekwambia rafiki yangu?
Habari hizo zimesambaa sana katika mitaani mote, kila mtu anajua kama kweli mtoto wako anataka kamuoe binti ya Hamisi Kilumbi.
Shikamoo baba.
Bwana, ukisema nimechelewa sana kwa nini?
Leo kisimani maji yalikuwa madogo sana.
Sawa, lakini hivi kuna hizo utanunua mboga na chakula. Baadaye utapika chakula utaleta kule shambani.
Sawa baba. Baba. Kwa nini unaruhusu Ngoma aweze kumwoa Zara wakati mimi sijaolewa?
Isitoshe, wewe ni rafiki mkubwa sana wa mzee Mogera kuliko mtu yoyote hapa kijijini.
Wewe habari hizi kakwambia nani?
Zara mwenyewe anajitapa kuwa ataolewa.
Sio kweli. Ngoma ana mchumba wake ambaye hata mimi namfahamu. Kule wakati wa matatizo yake ya hospitali anaugua yule mtoto, yuko naye Bennett pale, ndio nikajua moja kwa moja kweli hawa watu wanapendana.
Ya kwako
Bwana, mimba bana hiyo iwe yangu iwe isiwe yangu. Mimi nitalea, si unajua mwanamke tu ndo asingiziwi mimba. Ila sisi bwana.
Ni kweli? Kama vipi? Mkapime DNA.
DNA hapana. Hayo mambo achana nayo bwana.
Ila unakumbuka tarehe?
Kwa nini unaona mipango yetu tusiibadilishe baada ya kuenda kumuoa binti? Kwani wewe mshamtolea hela?
Mpango huu kuubadilisha itakuwa vigumu kwa sababu wale watu waliopendana.
Basi ni sawa, naona muda kwa mpango wetu sisi tutakuwa umeharibika. Lakini nijua mimi tungeweza kubadilisha ingekuwa ni vizuri kwa sababu mimi ndo rafiki yako mkubwa kuliko hata yule Hamisi Kilumbi.
Kweli wewe na mimi ni marafiki wa enzi na enzi, lakini hilo jambo halitawezekana kwa sababu watu wakishapendana alafu wewe unakatishia mbele tena, atakuwa wanasononeka watoto kwa sababu washapendana wenyewe.
Tarehe ile bwana, kwa tarehe ile. Ina miezi mingapi?
Nikukumbushe. Ehe, hilo ndio neno la msingi. Ina miezi 8.
Kwa tarehe ile baba. Inawezekana. Sasa mimi bana nitalea. Iwe yangu sio yangu.
Itakuwa vizuri. Hiyo baba ni ya kwako. Alikuwa na wasiwasi mtoto watu, akajua utaikataa. Nipakie twende.
Yeah. Sasa nakubeba.
Mchanga usije ukanidondosha. Twende. Toba taratibu bwana.
Tofauti na sisi enzi zetu, mjomba wako anaweza akatoka akaenda kutafutia mchumba wewe mpwawe, na mradi ameridhika mjomba kumpata yule mtoto, au sio? Utamuoa. Lakini kwa sasa maisha sasa hivi watoto wakishapendana, ndugu yangu, kuwaparaganyisha tena eti useme unatafuta mchumba mwingine na wao wenyewe washapendana kidole na pete, inakuwa ngumu.
Wewe mtembezi mende wewe.
Watakuzingua sasa.
Ah, si unaona nakata mwanangu.
Kwa hiyo unasubiriaga watu waumwe ili upate mtaji, si ndio?
Calm down kwanza. Tulia basi hapa kwanza ili tuyajenge vizuri. Yule mdada yule mwenzako maji kujaa, maji kupwa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha yule dada maji kujaa, maji kupwa, yani chenga.
Dosari.